Je, unafahamu kuwa kujenga sio kazi kubwa kama unavyofikiri? Lakini kupata makazi bora na sahihi, hili ndilo swala muhimu sana katika maisha bora na sahihi ya kila siku. Sasa unaweza kumiliki eneo lako kwa ajili ya makazi, kiwanda na hata biashara. Karibu katika eneo zuri na bora lililopo Ngorbobu, Kisongo, wilaya ya Arumeru. Ni kilomita 17 tu kutoka Arusha mjini na ni kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa Arusha. Eneo hili lina ukubwa mita za mraba 12,147. Eneo hili limezungushwa ukuta imara kabisa wenye urefu wa futi 8 kwenda juu na geti imara la chuma. Eneo hili lipo ukanda wa viwanda na tayari kuna viwanda kadhaa mpaka sasa. Eneo hili lipo karibu na mradi mkubwa wa Aga Khan unaojenga chuo kikuu na kuchukua takribani hekari 4,000. Kumbuka, upatikanaji wa maji na umeme katika eneo hili ni wa uhakika. Eneo hili lipo umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Arusha Singida, na ndiyo barabara inayoelekea Ngorongoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Eneo hili limesajiliwa kisheria, linafaa kwa matumizi ya makazi au kiwanda. Tafadhali wasiliana na Joe Freddy Bategereza kwa simu namba 0762 224 001 au 0752 624 732. Barua pepe bategerezaf@gmail.com. Karibu utimize ndoto yako ya umiliki wa eneo lako.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine, siku ambayo tunaamka vema kabisa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama, ikiwa ni weekend nzuri kabisa. Ikumbukwe kuna ambao walitamani kuifikia lakini hawakuweza, lakini sisi kwa baraka zake tumeweza kuamka salama kabisa. Nikushukuru kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi bado unayo. Ingia YouTube, andika Kismaty TV, itakuja neno subscribe, na ukigusa hapo itakuja alama ya kengele, utabonyeza hapo, utakuwa tayari umekuwa mwanafamilia. Nikualike kwa ajili ya kuziangazia zile zote ambazo zimeweza kujiri kwenye kurasa za magazeti. Utakuwa nami Steven Lameck, mtaalamu ambaye nitahakikisha na kuletea zile zote ambazo zimeweza kujiri kwenye magazeti ya leo. Tutaanza kama kawaida na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanasport. Tunaanza upya. Mo Dewji, kuna surprise yenu hapa, pesa ipo. Another level, Diamond Kunta Twanga Tundamani jukwaa moja. Lakini habari nyingine nasema makocha walioonja mzuka wa Simba Day. Hapo vipi? Sapong imeisha mwanangu, atua na Kagere, Yanga wa mdaka Cedric mazoezini Jumatatu, huyo Morrison Bwalya mtawataka tu. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Na sasa ni gazeti la Mwananchi. Patachimbika ubunge ni kwa makada wenye ushawishi, historia na maarufu, tofauti na mahasimu wanaotarajiwa kutikisa kampeni majimboni. Lakini habari nyingine nasema donge nono atakayemnasa aliyemuua Mtanzania nchini Marekani. Mchuano waibuka matokeo ya kidato cha sita. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi kuna habari za kimichezo. Dewji aahidi mambo mazito Simba, awaita uwanja wa Mkapa leo. Yanga Sports Club sasa bado wawili tu kukamilika. Na sasa ni gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu. CCM yapukutisha wabunge wake 100, ni waliokuwa kwenye bunge la 11. Baadhi walishindwa kwenye kura za maoni, wengine walivuka hatua hiyo wakainguliwa na halmashauri kuu ya chama hicho. Shule za serikali zafanya maajabu kidato cha sita. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma, Simba kuitetemesha da, Diamond Platnumz asisitiza kushusha show ya kihistoria. Abidal nilishindwa kuibadilisha Barcelona, habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 23. Tuisila Sapong mkoko kuliamsha leo. Lakini kwenye gazeti la Nipashe, wasichana wazidi kuwaburuza wavulana mtihani kidato cha sita, waliokatwa wafunguka, wengi wakubali yaishe. Profesa chambua uteuzi wagombea ubunge CCM. Habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 3. Patachimbika majimboni kukiwa na picha za wagombea mbalimbali ambao wamepita Katika majimbo yao. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Nipashe, majembe ya kazi, Senzo sababu za kujiuzuru Simba, hizi hapa ni Wekundu Day, wapya wote kucheza leo, Mo amuonya Morrison, Sivini naye apewa mtihani mzito. Na sasa ni gazeti la Habari Leo, shule za serikali za ng'ara kidato cha sita, Jafo atoboa siri ya shule za serikali kufaulisha, waliokatwa ubunge CCM watoa ya moyoni, mkandarasi atakiwa kuongeza kasi ujenzi Ikulu. Kwenye ukurasa wa nyuma, Simba wana jambo lao leo, Mo akiri udhaifu kusaka wachezaji. Na sasa ni gazeti la Uhuru, ukweli daima, shule za serikali za ng'aa kidato cha sita, Jenista Mabula watoa neno uteuzi wa wagombea CCM. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru kuna habari za michezo, lakini pia burudani, wasanii wana michezo wakoshwa na CCM. Lakini Irene Paul anasema ajivunia nywele za asili. Na sasa tuliangazia gazeti la Jamvi la Habari, matokeo kidato cha sita, shule za serikali zaongoza kitaifa, watahiniwa ni 85,499 wakiwemo wasichana 36,168, jumla asilimia 42, na wavulana 49,331 ambao ni sawa na asilimia 57. Sare za kijani za pamba nchi. Na sasa kwenye gazeti hilo hilo tukaangazia ukurasa wa nyuma, Simba yajipanga kufika makundi, waamuzi 34 wa Tanzania bara na visiwani washiriki kozi ya FIFA. Messi, sina matumaini ya kubaki Barcelona. Mganga mkuu Amana aifagilia mabingwa. Onyango, nashangazwa na wanaoniita mzee. Niseme sina la ziada kwa wakati huu. Nikusihi tu upate nakala yako ili uweze kusoma habari hizi kwa undani. Kumbuka niliweza kukusogezea mimi ni Steven Lame aka mtaalam, lakini pia nishukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe. Kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi bado unayo. Unachotakiwa kufanya, ingia YouTube, andika Kismaty TV, itakuja neno subscribe, ukigusa hapo itakuja alama ya kengele, na ukigusa pia hapo pia utakuwa umekuwa mwanafamilia. Kwa sasa niseme sina la ziada, I'm out.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.